Tarehe 18 Juni mwaka 2022, maafisa na askari magereza wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma wametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Nyumba ya Matumaini kilichoko jijini Dodoma. Akikabidhi msaada huo, kamishna msaidizi wa magereza Zainabu Ali Mohamed kwa niaba ya kamishna jenerali wa magereza, maafisa na askari, amesema wao wameguswa kufanya hivyo ikiwa ni mwendelezo wa kuikumbuka siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa tarehe 16 Juni ya kila mwaka.
Kama wana magereza makao makuu tumeguswa na kuona kupata baadhi ya vitu kama sabuni, sukari, vikombe, vyombo vya usafi, nguo kwa ajili ya vijana wetu, tukiwa katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Sawa, tumechelewa, siku imepita, lakini matendo huwa hayachelewi. Mchango huu sio wa sisi wachache ambao tumekuja, tuko wengi, ila sisi wachache tumewakilisha. Kwa hiyo tumeguswa sisi, tukaona tuje, ndio maana kuna mafuta ya kula, sabuni, juisi kwa watoto, sukari, vifaa vya usafi na vikombe. Kwa hiyo tutakapopata tena chochote tutaendelea kutoa huduma hiyo. Hiki kidogo tulichokipata naomba mkipokee.
Aidha, kamishna msaidizi Zainabu amemshukuru mkuu wa jeshi kwa kuwaruhusu kwenda kutoa msaada huo.
Tunamshukuru mkuu wa jeshi letu Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee kwa kutupa kibali na kuja kuwaona watoto.
Naye kwa upande wake mkuu wa kituo hicho Sister Aurelia Kiara, wakati akipokea msaada huo, ametoa shukurani nyingi huku akiomba serikali na wafadhili wengine kutoa msaada zaidi kwani kituo kina changamoto nyingi.
Kwa namna pekee tunapenda kumshukuru sana sana Mama Zainabu kwa kuchukua nafasi hii ya kuja kuwatembelea hawa watoto. Tunamshukuru kwa muda wake aliyoutumia. Tunajua kwamba ni mtu mwenye majukumu mengi sana, lakini ameacha akajali hawa watoto, taifa lake la kesho. Kwa hiyo tupende kumshukuru kwa zawadi mbalimbali alizotuletea. Tunamshukuru kwa kuja kututia moyo, kuona kazi ambayo inafanyika hapa, tumefarijika sana. Tunaomba aendelee na moyo huo huo wa kuwasaidia hawa watoto. Asante, karibuni sana. Changamoto tulizonazo ni kwamba wale ndugu wa watoto wakishakuja kuwatoa watoto hapa hawana ushirikiano. Hiyo inatuumiza sana kwa sababu hatuna mtu wa kumuuliza nini na nini. Akishajua kuja akitua hapa anaondoka, hakuna ushirikiano wowote. Na changamoto nyingine tulionayo, shule ziko mbali na watoto wanapofaulu saa nyingine tunakosa nani ya kuwahudumia kwenda shule ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mtoto anatembea masaa mawili matatu, na mtoto ni mhitaji, ana vipaji maalum na ana mahitaji maalum. Sa wakati mwingine anaumwa, lakini anapotembea mno muda unaishia njiani, anachoka. Akifika darasani anasinzia. Hii tu kwa serikali tunaomba kwamba tusapotiwe kuwasaidia hawa watoto, tukijua kwamba ni taifa la kesho. Mtoto ana haki ya kuhudumiwa, mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kujaliwa kama mtoto. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa serikali na ndugu wanaowaleta watoto kituoni.
Je, watoto ambao ni walengwa wa msaada huo wamekuwa na yapi ya kusema?
Kwa jina naitwa Maria, nasoma darasa la 7 Mpamaa. Kwa niaba ya wenzangu wote napenda kutoa neno la shukrani. Tumefurahi sana kuwaona na asanteni kwa zawadi mlizotuletea. Mungu awabariki. Sisi hatuna chochote cha kuweza kuwarudishia, ili tunaidia sala zetu muweze kufanikiwa katika kazi yenu na katika maisha yenu. Tunawatakia maisha mema. Karibuni tena siku nyingine.
Tano St. Gaspar. Asanteni kwa zawadi, Mungu awabariki, awarudishie hapo mlipotoa. Karibuni tena siku nyingine.
Kituo cha kulelea watoto yatima cha Nyumba ya Matumaini kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki kilianzishwa mwaka 1995 na sasa kina jumla ya watoto wapatao 62 wenye umri wa kuanzia kati ya miaka 2 hadi 20.
Hata hivyo, hapa kuna la kujiuliza kwamba hawa watoto ambao aidha wamepoteza baba, mama au wazazi wote wawili, je, hawana ndugu, jamaa na marafiki ambao wangeweza kuwalea kwa kuwapa mapenzi ambayo wangestahili kutoka kwa wazazi wao kama wangekuwa hai? Je, watoto hawa hawana mama mdogo, mama mkubwa, baba mdogo, baba mkubwa, shangazi na mjomba ambao wangebeba majukumu ya kuwalea kwa upendo wasije kujihisi upweke? Haya, watu wengine wenye uwezo kifedha wakila, kunywa na kusaza majumbani mwao, wakiendesha magari ya kifahari na kulala kwenye majumba mazuri kana kwamba wako peponi, huku wakishinda fukweni wakila kuku kwa mrija na watoto wao. Je, huwa wanapata muda wa kutafakari maisha ya watoto yatima? Je, viongozi mbalimbali waliopewa dhamana ya kuwaongoza watu huwa wanachukua hatua gani kuhakikisha watoto yatima wanapata huduma zote kama watoto wengine, ikiwemo uhakika wa chakula, afya na elimu, bila kusahau upendo? Mimi na wewe leo tu wazazi walio hai, lakini kesho tutaitwa marehemu, huku watoto wetu wakibatizwa jina la watoto yatima kama watakuwa hawajafikisha umri wa miaka 18. Tujitafakari. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Woo! Safi sana. Watoto wangu we! Watoto wangu we! Nataka niwasimulie hadithi, si ndio? Hapo zamani za kale.